I, Jomo Kenyatta.
Naam, karibu sana kwenye Vickdimpoles News Hub. Jina langu ni Dandi Africana. Siku ya leo sijakuletea umbea, ila nataka nikupatie historia kidogo ya watu walikuwa maarufu zaidi duniani, watu ambao walipigania nchi, watu ambao walileta uhuru wa nchi na kufanya mwananchi akuwe na taadhima kubwa katika maisha na kuienzi nchi na kuifanya nchi iwe na uzalendo wa kihalisia. Ni binadamu wachache sana duniani ambao walijitolea muhanga kupigania nchi zao, watu ambao walihakikisha mzungu hataendesha nchi yao kwa kikatili na kuhakikisha kwamba nchi inapata uhuru wa kihalisia. Mzungu aliogopa sana wanadamu kama hawa, na ni wanadamu ambao walijitolea zaidi na kukuwa na roho ya nguvu tofauti sio ya kawaida. Nataka nikupatie historia kidogo kuhusu mwananchi kutoka nchini Kenya, mwananchi ambaye alienzi nchi yake na kukuwa kiongozi bora zaidi, ambao wengi walishindwa kuienzi nchi yao na kukuwa kiongozi. Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ni nani? Kwanza, usilolijua ni kwamba Jomo Kenyatta ni babake Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rais wa nchi ya Kenya. Jomo Kenyatta alikuwa ni rais wa kwanza wa nchi ya Kenya. Alizaliwa mwaka 1893. Jina lake halisi ni Johnstone Kamau wa Ngengi. Alipewa jina la utani ambao ni mkuki wa Moto, wa kimombo The Burning Spear. Jina la Kenyata lilitokana na mkanda aliopenda kuvaa ambao ulitengenezwa kwa shanga. Wagikuyu wanauita Kenyata. Kabila lake lilikuwa ni Mgikuyu. Alisoma katika shule ya kanisa la Wamisheni wa Kiskoti. Baada ya kuhitimu aliajiriwa kama karani na msoma mita wa manispaa ya Nairobi. Alioa mke wake wa kwanza ambaye ni Grace Wahu. Azma yake Jomo Kenyatta ilikuwa ni kubwa zaidi, yaani alikuwa mtu jasiri, mtu wa kujitolea, hivi kwamba hata yake ilikuwa kutaka kuikomboa ardhi ya Wagikuyu iliyomfanya kuweza na kuwaunganisha Wagikuyu naye,akawa katibu wao mwaka 1928. Mwaka 1930 alitembea Marekani na Uingereza ambako aliishi miaka 15 na kufanikiwa kumwoa mwalimu wa Kiingereza ambaye aliitwa Edna Kenyata. Alirudi Kenya mwaka 1949 na alichaguliwa kuwa rais wa chama cha siasa cha Kenyan African Union, yani KANU. Alihamasisha na kukomesha ubaguzi wa rangi, kuwa na mwamko wa kisiasa pamoja na mambo mengine yanayompa Mwafrika heshima na utu wa kibinadamu. Aliandika kitabu kiitwacho kunradhi, Facing Mount Kenya, kilichohusu ukombozi wa historia ya Wagikuyu. Alikuwa pia ni mhariri na mwanzilishi wa gazeti la kwanza la Kenya ambalo linaitwa lugha ya Gikuyu ambalo lilikuwa la Mwigutani. Kutokana na kuhusishwa na harakati za vita vya msituni wa kundi la Mau Mau, alihukumiwa miaka 7 jela mwaka 1952. Uwezo wake wa kuzungumza historia ya Kenyatta bila ya kutaja Mau Mau ilikuwa tashwishi kubwa, na usipomtaja basi haujaguza watu ambao walipigania nchi ya Kenya. Maana Jomo Kenyatta, kama nilivyokuambia, alikuwa jasiri asiyetishwa na lolote. Baadaye alioa mke mwingine wa tatu ambaye aliitwa Mama Ngina Kenyatta, ambaye alikuja kuwa mke wa rais wa kwanza ambaye ndiye mama yake Uhuru Kenyatta. Kama nilivyokuambia, rais ambaye alikuwa wa nchi ya Kenya kabla hajaingia William Samoei Ruto, rais aliye sasa wa nchi ya Kenya. Juni 1, 1963 Kenya ilipata madaraka na Jomo Kenyatta alitawazwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa nchi ya Kenya. Baadaye akakuja akakuwa rais wa kwanza wa nchi ya Kenya. Hivyo basi kihistoria ni kwamba Rais Jomo Kenyatta ndiye rais wa kwanza wa nchi ya Kenya. Kiufupi ni kwamba Jomo Kenyatta alifariki mjini Mombasa tarehe 18 Agosti mwaka 1978 na kuzikwa jijini Nairobi kwenye jengo la Bunge. Hiyo ndiyo historia kifupi ya Jomo Kenyatta. Zidi kusubscribe kwenye chaneli yetu, nitazidi kufafanua na kufahamisha mambo mengi kuhusu wanahistoria wazalendo wa nchi ambao walipigania nchi ya Kenya. Jina langu ni Dandy Africana. Tupatane tena hapo baadaye inshallah.